Naitwa Dr. Julius Njugiro, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Mbarali. Nishukuru sana TAMISEMI, nishukuru sana uongozi wa halmashauri mkoa kwa kutuletea taarifa au GoTHOMIS mpya, kwa sababu hii sasa imekuwa ni mwarobaini wa kumaliza tatizo hilo. Mfumo wa GoTHOMIS wa zamani ukilinganisha na huu mpya ambao TAMISEMI wametuletea tuutumie, ninaweza kuzungumza kwa maana hii kwamba mfumo wa zamani ulikuwa na changamoto kubwa. Mfano, kulikuwa hakuna mfumo rasmi wa utoaji wa taarifa katika kitengo cha mochwari. Lakini pili, mfumo wa zamani ulikuwa hauna linkage nzuri, yaani uhusiano wa utoaji wa taarifa kutoka kwenye vitabu vyetu ambavyo tunavitumia kutoa taarifa. Vitabu hivi ni kama kile kitabu cha namba 5 cha Mtuha. Sasa taarifa zake ilikuwa inatulazimu lazima tuandike kwa mkono kupitia kwenye vitabu hivi vya Mtuha. Lakini baada ya kuletewa mfumo mpya huu tumeufurahia kwa sababu ni mfumo ambao wenyewe taarifa zote ziko kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo unaturahisisha badala ya kwenda tena kuandika kwenye vitabu ambavyo tulikuwa tukiandika. Sasa hii inaturahisisha kwamba kitabu hiki sasa hakitatumika tena kutolea taarifa. Kwa hiyo taarifa zetu zitakazokuwa zinatolewa zitakuwa ni sahihi kwa kuwa zote zitakuwa zikiingia kwenye mfumo moja kwa moja. Lakini jambo lingine ambalo katika mfumo wa zamani na huu kulikuwa na shida ni kwamba wakati wa kutoa taarifa za maabara kimaabara, kwa hiyo ilikuwa inatulazimu lazima tuandike tena taarifa za mkono, kwamba unapopata mgonjwa anatakiwa kwenda kwenye kipimo lazima tena umwandikie kwenye fomu maalum ili aende maabara. Lakini mfumo huu mpya wa GoTHOMIS Lite wenyewe kila taarifa ziko sahihi. Kwa hiyo mgonjwa tunamtuma moja kwa moja kwenye mfumo na wakienda maabara anaonwa na vizuri, na wale majibu wanatutumia na tunayaona vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa hilo, kwa kutuletea mfumo huu mpya.